Siku chache zimesalia kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba mwaka huu, huku zoezi la uboreshaji wa daftari la wapiga kura kuelekea uchaguzi mkuu mwakani 2025 likiendelea nchini kote. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni akiwa kama msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa halmashauri ya wilaya ya Manyoni, Bi Annastazia Tutuba anaweka sawa mkanganyiko uliopo kwa baadhi ya wananchi juu ya zoezi linaloendelea hivi sasa la uboreshaji wa daftari la wapiga kura na uchaguzi wa serikali za mitaa.
Katika halmashauri ya wilaya Manyoni tunafahamu tunayo mazoezi yanayoendelea sasa ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Uchaguzi huu ambao tunausema leo, tunaotolea maelekezo leo, unahusu uchaguzi wa serikali za mitaa, na uboreshaji unaoendelea ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Hayo ameyasema hii leo wakati akitoa maelezo ya uchaguzi wa serikali za mitaa katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Manyoni na kutoa wito kwa wote wenye sifa ya kujiandikisha hata kama wana umri wa miaka 200 wajitokeze.
Wananchi wote wenye sifa, wale wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, hata kama mtu atakuwa na miaka 200, anayo haki ya kujiorodhesha na kuhakikisha kwamba anapiga kura hiyo tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024. Hivyo basi, ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia, kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo, afisa tawala wa wilaya ya Manyoni Leila Sawe amewataka wananchi, viongozi wa vyama vya siasa pamoja na wagombea katika uchaguzi huu kuilinda amani ya nchi pamoja na kujiepusha na vitendo vya rushwa.
Ndugu zangu, huu uchaguzi wa serikali ndio uchaguzi mama, unatupa uelekeo wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tukahakikishe tunatunza amani yetu. Tumeona hata kwenye nchi jirani amani ikipotea majanga yanakuwa makubwa sana na hata yanapelekea vifo. Kwa hiyo tusiichezee hii amani. Hii amani imetunzwa na viongozi wetu. Basi ndugu zangu, tukafanye kampeni zetu kwa kutumia lugha za staha, kuheshimiana, kuacha kejeli. Rushwa ni adui wa haki. Kwa hiyo tusiweze kamwe kutumia rushwa kumshawishi mtu agombee ili aje akae kwa maslahi ya wachache. Tuhakikishe tunapiga vita adui rushwa na uchaguzi wetu unakuwa wa huru na wa haki.
Na hapa viongozi wa vyama vya siasa waliojitokeza kusikiliza maelezo hayo wanaeleza namna walivyojipanga kuelekea uchaguzi huo.
Sisi wenyewe ndo muhimili na kinara wa kuhimiza amani. Kwa hiyo nitoe wito kwa marafiki zangu, vyama rafiki na viongozi, wagombea na wananchi kwa ujumla, tufanye uchaguzi uwe wa haki, uwe na huru, lakini tulinde amani ambayo imeasisiwa na viongozi wetu walioiongoza nchi toka tulikotoka mpaka hapa tulipo.
Uchaguzi ambao tunategemea kama kweli utakuwa uhuru, utakuwa na haki, hakuna mizengwe mizengwe, basi ile amani ambayo tunaizungumza hapa itatokea. Kinyume na hivyo, kama kutakuwa hakuna haki, kutakuwa hakuna uhuru, manunguniko yanakuwa mengi na wananchi wengi wanakata tamaa. Watu wanakata tamaa kwa sababu hawaoni yale matarajio yao.
Nimewaeleza wananchi wangu na nitaendelea kuwaeleza wananchi wangu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupiga kura, wachague kiongozi bora ambaye anaweza kuwaongoza, na ninaamini wale ambao mimi niko nao viongozi wenzangu ambao tunashirikiana nao ni viongozi ambao wataweza kuiendesha Manyoni upya sasa.
Viongozi wa dini ni nguzo muhimu katika kuilinda amani ya nchi, nao walishiriki katika kusikiliza maelezo hayo, na hapa wanatoa wito kwa waumini wao kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Mimi wito wangu kama kiongozi wa dini, Mungu ndio anayeteua kiongozi. Hawa wote wapiga kura ni sababu, Mungu ndio anayeteua kiongozi. Mtu atakaenda kugombea akishindwa akubali, na akishinda akubali, asione kwamba ni ujanja wake, ni Mungu. Sisi wananchi ni sababu, lakini Mungu alishapanga viongozi. Kwa hiyo hakuna haja ya kuvunja amani, hakuna haja ya kutoa rushwa, hakuna haja ya kufanyaje, sababu mamlaka yote yanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo wadumishe amani.
Tuepuke kama tulivyoelezwa mambo ya rushwa, ya watu wasije tukatanguliza fedha zaidi na watu wakachangamkia kuangalia fedha na haki zao zikawa zimenunuliwa kwa fedha na kwa watu ambao sio sahihi kuweza kusimama na kutetea hoja zao kwa vishindo.